Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho tumekuwa tukikizungumzia almost siku hii ya leo nzima, kutokana na kwamba ni kitu ambacho of course kimesikitisha au kimewagusa watu wengi sana. Hii inamhusu mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amemkuta mazito. Harmonize ni kwamba moja kwa moja Harmonize anaonekana kwamba amedhulumiwa fedha nyingi sana kupitia mapato ambayo ilitakiwa awe ana receive almost kila mwezi kupitia ukurasa wake wa YouTube. Tokea aanze kuposti sasa hivi ni takriban miaka 7 akiwa na mafanikio makubwa sana kwenye upande wa views, yani amepata views wengi sana katika page yake hiyo ya YouTube, lakini cha ajabu ni kwamba ametangaza leo hajawahi kupokea hata $1. Umeona eh? Sasa haijulikani hizi fedha zimekuwa zikienda wapi. Sasa watu wengi sana tumezungumzia sana hii video tumezungumzia sana hili swala katika video zilizopita, lakini sasa hivi hapa tunataka tuzungumze moja kati ya wadau wa entertainment industry ambao wamekuwa wamedondosha lawama kwa Harmonize yeye mwenyewe, kwa sababu haiwezekani miaka 7 yote hii akawa anawanufaisha watu. Unajua kuna vitu vingine vinakusikitisha mpaka vinakukera. Sasa kuna mmoja kati ya wadau hapa ameweka makala huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho kuhusiana na hasara au kitu ambacho kimemkuta Harmonize na kwa nini amekuwa akikifumbia macho kwa muda wote huu mpaka leo hii. Sasa kama kuna mtu alikuwa anachukua hela zake, sasa hivi atakuwa ametajirika vibaya mno kwa kupitia kazi ambazo yeye amekuwa akifanya kwa jasho siku zote hizi takriban miaka 7 sasa. Na kuna mmoja kati ya page hapa wameposti, huyu ni mmoja kati ya page ambayo imekuwa ikimsupport Harmonize kwa muda mrefu sana huko Instagram. Ni kwamba kila Harmonize anavyoachia ngoma mpya ni kwamba page hii imekuwa ikisupport, ikiwahimiza watu waende wakaview na vitu vingine kama hivyo. Na hata Harmonize mwenyewe ana nyimbo ambazo kiukweli zimefanya wonders huko YouTube. Ana track kama vile Kwangwaru ambayo ina views zaidi ya milioni 100. Umeona bwana, Kwangwaru ni moja kati ya ngoma ambazo zina mafanikio makubwa sana kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Ngoma hiyo kama nilivyokuambia ni kwamba ina views zaidi ya milioni 100 huko YouTube, ambapo kiukweli kama yani ni hela nyingi kiukweli Harmonize amepoteza, na kwa nini amekuwa akilifumbia macho hili swala. So kuna jamaa hapa ameposti akasema kwamba Harmonize bwana huko YouTube alikuwa anafanya vizuri sana na ameshawahi kupata mpaka ngoma zina views zaidi ya milioni 100, kuna ngoma nyingine zina views milioni 30 na kuendelea. Lakini akaunti yake yote ni kwamba ina jumla ya views almost milioni 864. Milioni 864 ni inakaribia bilioni. Unaona, almost billion views. Lakini Harmonize anadai kwamba hajawahi kuingiza hela hata shilingi. Sasa kwa nini amekuwa akilifumbia macho ili swala kwa muda mrefu? Sasa lawama zimemwangukia yeye mwenyewe kwanza Harmonize kwa kuzubaa na kupoteza fedha zote hizo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kumbe sisi tunamsupport msanii wetu kwa upendo, alafu kumbe pesa zote wanachukua watu wengine. Umeona watu hapa wakiwa wanahisi kama vile inawezekana ikawa ni lebo ambayo ametoka ndipo alipokuwa ndo bado hela zilikuwa zinaingia huko. Sasa kuna mtu hapa amekuja ameandika makala ndefu sana akasema kwamba Harmonize kiukweli huwa anashauriwa na nani? Kwa nini amekuwa akikurupuka sana kwenye maamuzi yake? Umeona bwana, huyu jamaa yeye ameandika hivi: sababu nyingine inayofanya wanamuziki wa Bongo au wa Tanzania wasifike level za wasanii wengine kama vile Nigeria kimafanikio ni ndogo sana, ni kutokana na akili ambazo na uwezo wao wa kufikiria na akili walizokuwa nazo. Harmonize amethibitisha kwamba akili yake ni ndogo sana. Hivi mshauri wa Harmonize huwa ni nani? Sina uhakika kama ana mshauri special kwa ajili ya masuala yake ya muziki. Huyu jamaa anaitwa Tiger ameposti hivyo, lakini akaendelea hapa akaendelea kusema hivi: leo hii amewachamba mziki ambao ni mziki ni ile kampuni ambayo imekuwa ikisambaza kazi zake kwa muda wote. Wakaendelea hapa kusema kwamba hawajampa hela yake kwa miaka 7 sasa. Kifupi ni kwamba hajawahi kuingiza hela yoyote kutoka katika mziki wake tangu aanze kutoka kwa mziki tangu aanze muziki wake. Hivi kulikuwa na haja gani ya kuleta hayo mambo mtandaoni? Kama kweli kuna tatizo, Harmonize angetafuta namna ya kuzungumza na mziki. Ameshindwa mpaka ameamua awachambe Instagramu. Je, kwa tabia hiyo atapata kweli distributors wengine? Maana tayari ameonyesha ana mdomo mchafu. Hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuwachamba wadau wa muziki. Ameshawahi pia kuponda tunzo za Afrima. Mziki ni nini? Huwa Ni wasambazaji wa music. Ukisaini nao mkataba, kila ukitoa ngoma yako unawapa wao, ndio wanaipeleka wanapojua, kisha ndio watakusanya hela na watagawa kwa wote walio na rights za huo wimbo. Producer atapewa hela, mwandishi aliyetunga huo wimbo yani composer atapewa hela, vocalist na mwimbaji pia atapewa hela. Kama mwimbaji yupo kwenye lebo, hela zinaingia kwenye lebo then atalipwa huko. Hivyo basi tangia mwaka 2015 mpaka mwaka 2019 anatoka Harmonize WCB, hela zake zilikuwa zinaingia kwenye lebo hiyo. Hivyo kama alikuwa haingizi zilikuwa zinaingia kwenye lebo. Hivyo kama alikuwa haingizi kitu analaumu lebo, sio mziki. Distributors hawawezi kumnyima hela mtu, tena msanii ambaye anajulikana Afrika Mashariki nzima. Tangu Harmonize atoke WCB, kama alienda mziki na akasema hayupo tena kwenye lebo, basi fedha zote zingeanza kuja kwake moja kwa moja. Sasa hawezi sema eti ndani ya miaka hii minne hajawahi kupewa hata dola moja. Huo ni uongo. Ina maana anaishi kwa hela gani? Za show au show zenyewe show zenyewe kwa mwaka anapata show ngapi? Kitu anacholalamika hakiwezekani kutokea, huo ni uongo. So hivyo ndivyo moja kati ya wadau huko mitandaoni bwana amekuja kuweka makala hiyo kuhusiana na kitu ambacho amekinote kupitia shutuma ambazo amekuwa akizitoa Harmonize. Okay? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, haya sasa watu hapa wamekuja wamecomment. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli samahani, ikiwa unasoma hii na usichukue hatua na kuanza kuweka Okay, ngoja tuishie hapo. Huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa mtu mwingine amekuja amesema you are good writer. Amemwambia huyu jamaa ambaye ametoa hiyo makala huko mitandaoni, amesema kwamba you are good writer but you don't be biased in such a way this Konde boy knows what he is doing by then. Unaona, amesema kwamba wewe ni mwandishi mzuri lakini usiwe mbaguzi kwa sababu inavyoonekana Harmonize haiwezekani kwamba akawa hajui alichokuwa anakifanya. I have never seen your post crushing Diamond despite the wrong he has been done by him. Sijawahi kuona ukiposti chochote kumcrush Diamond pamoja na mabaya yote ambayo ameyafanya kwake. Be professional young man. Ameandika kwamba kuwa professional. Okay, kuna mtu hapa amekuja kumlaumu huyu mtu ambaye ametoa hii posti kwa kwamba alichokifanya kiukweli ni kama vile amemkandamiza sana Harmonize kuhusiana na hii issue, ukizingatia pia Harmonize sasa hivi anapitia wakati mgumu. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia kuna mtu akaja akaendelea kwamba so wewe unataka kuwa within 4 years Harmonize hajapata chochote kutoka muziki. Do you have the proof to crush this his statement? Je, una ushahidi wowote? Amesema kwamba Harmonize amesema kwamba ni takriban miaka zaidi ya 4 hajapata chochote kutoka katika distributors wa muziki wake. Je, wewe unasema kwamba anadanganya. Je, una proof yoyote au ushahidi kusupport statement yako? So huyu jamaa ambaye ametoa hii post huko Instagram, kuna baadhi ya watu hapa wamekuja wamemkandia kweli kweli, wamemcrush na kumpinga kutokana na kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na Harmonize. Je, wewe una kipi cha kuzungumza? Unahisi kwamba ni makosa au uzembe ni nani aliyefanya? Ni Harmonize mwenyewe au unahisi kwamba amefanyiwa vibaya na kampuni ambayo ilikuwa ina distribute, au amefanyiwa vibaya na lebo ambayo aliyokuwepo nayo, au nani hasa anayetakiwa atoe majibu kuhusiana na hiki kitu, yani nani wa kulaumiwa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.